Kwanza kabisa napenda kuwashukuru kwa kuwa wafuatiliaji wazuri sana, hususani katika masuala mbalimbali ya kijamii, ili kuangalia kwamba lengo lile limefikiwa, wananchi wanapata haki zao na kwa wakati. Naomba tu nijaribu kueleza kwa kifupi kuhusiana na swala ambalo mlifuatilia, kwa sababu mlikuwa sehemu ya tukio siku ambapo ilikuwa ni mahakamani, kuhusiana na swala la Mabwepande. Naomba niwataarifu tu kwamba baada ya kile kilichotokea mahakamani pamoja na zile vurugu ambazo zilizuka, wananchi ambao walikuwa wakilalamika kuingizwa majina yao mahakamani bila maliziano na pamoja upotevu wa fedha zao mbalimbali ambazo walikuwa wakichangishana, kwamba swala hili tuliomba, niliagiza maafisa yangu aliomba nakala ya uamuzi, na baada ya hapo tumeshaliandikia barua jeshi la polisi, tulimwandikia kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, na kamanda ameshachukua hatua zake, ametoa maelekezo kwa kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni RPC nini kifanyike, na ameagiza uchunguzi ufanywe na taarifa apatiwe. Maanake ni kwamba sasa kwa sababu tayari hivi vitu vimeshaingia katika masuala ya kisheria, kwamba kumekuwa sasa kuna mambo ya polisi na ofisi ya sheria na wale wahusika ambao wanalalamikiwa pia na kama walalamikaji. Sasa vitu hivi vinagusa mambo ya investigation, kwa sababu polisi wana investigation, sisi tunakuja na mambo mengine ya research, kwamba sisi tumeshafanya utafiti wa kina, tumetekeleza wajibu wetu, na kwamba tayari masuala haya yapo kwenye vyombo vya sheria. Kuna swala ambalo lipo kwa mwanasheria wa serikali, nadhani tulishalisemea kuhusu swala la urasimishaji isivyo halali, na bado hatujapata taarifa yote juu ya maamuzi ambayo yamechukua kuhusiana na hao watuhumiwa wa jalada la uchunguzi kuhusiana na swala ambalo walifanya urasimishaji kinyume na utaratibu na kuchangisha fedha kwa wananchi, hali ya kwamba wanajua kwamba hawana mamlaka hiyo kisheria. Sasa sambamba na hayo, na nadhani dhumuni kubwa la kufuatilia sana huu mustakabali, nadhani pia nataka kufahamu, je, kweli ofisi inachukua hatua kamilifu au inakuwa kama ni sehemu tu ya siasa? Niwahakikishie tu ndugu zangu kwamba kwanza sisi hatuwezi kuleta siasa katika maisha ya watu. Hiko ni jambo la kwanza. Sisi tunafanya kitu ambacho kipo, licha ya kwamba na wengine wanaweza kuwa tudharau kwa miili yetu, lakini sisi tunasema kwamba huu ndio mchango ambao sisi kama vijana tunatakiwa tupeleke kwa taifa na tumsaidie Mheshimiwa Rais katika kuangalia kwamba haki zinafikiwa. Kwa hiyo sisi hatua tunaendelea kuzichukua, na ni wajibu niwahakikishie tu ni kwamba tutalifuatilia ili tujue kwamba hatima ya hili jambo limefikia wapi. Licha ya kwamba jambo hili sisi kama pia taasisi au mimi kama mkurugenzi mkuu nimejifunza vitu vingi sana, na Mabwepande ilishasikika sana kwamba kuna migogoro mingi sana ya ardhi ambayo inakuwa haimaliziki. Lakini hii swala kusema kama ni migogoro isiyokwisha ni migogoro ambayo mimi napingana nalo kwanza, hii dhana ya kwanza kwamba kila kitu kitamalizika endapo kwamba sote kwa pamoja tutaamua kusimamia sheria, kwa sababu wanaochochea migogoro wanajulikana na wanafikishwa kuripotiwa sehemu mbalimbali kama ofisi za polisi na sehemu mbalimbali. Sasa kama hao ndio chanzo, sheria ipo, hatua zichukuliwe. Kama watachukuliwa hatua kama walivyokuwa wahalifu wengine, tutaendelea kukaa kwa amani kama jambo lilivyo. Na tunasema kwamba ukichunguza sana, ukifuatilia kwa kina sana, sio wao, kuna watu pia huwa wanakuwa nyuma yao. Unaweza ukafuatilia sana, ukiangalia swala la Mabwepande, asilimia kubwa unaweza ukaona kuna watu pia wana mamlaka fulani, kwa wanakuwa wanatengeneza mechanism defense wakiwa nyuma ya kivuli cha fulani bila kujitokeza front. Sasa hivi vitu pia vinakuwa vinachochea, lakini pia vile vile ni kwa sababu kwamba kuna malengo la maslahi. Kwa mfano matapeli wanaweza wakaja kwa kuelewa kwamba naomba tusaidie kitu fulani, wakaidi viwanja na masuala ya fedha. Kwa hiyo pia ukasahau wajibu wako ule ambao kwamba swala ni kushughulikia jambo kwa mujibu wa utaratibu wa sheria. Kwa mfano mimi niseme bila, yani niseme wazi. Kwa mfano tumeona OCD, na naomba Mungu ambariki sana huyo OCD Musa Mwakasula Mabwepande, anasimamia kile anachokiamini kwamba yeye kama ofisa wa polisi kazi yake ni kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama unakuwepo, watu wanaishi kwa mujibu wa taratibu za sheria. Na pia jambo hili pia tumejifunza kwa kamanda wa kanda maalum Lazaro Mambosasa pamoja na Wambura ZCO kwamba pia na hao ni sababu pia vile vile ya kuhakikisha kwamba ulinzi unakuwepo, hatua zinachukulika kwa wakati. Kwa kiutendaji tumejifunza vitu vingi sana, na kiukweli mpaka sasa hivi sisi tumekuwa Hatuna mashaka dhidi ya utendaji kazi wa jeshi la polisi hususan kwa ngazi ya kanda pamoja na OCD, kitu ambacho hatuna mashaka na ni pamoja na RPC pia wa Kinondoni, sababu alishatuita na nadhani alitoa ahadi ya kuweza kuchukulia maamuzi.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, corona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka. Na kama ukifika nchini China, tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Baiyunhu Avenue, wilaya ya Baiyuni, Guangzhou, au piga simu namba +86113829721527.